Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mataifa ya BRICS yameamua kupambana na Marekani ya utawala wa Donald Trump. Mataifa hayo ya BRICS ambayo yanaunganisha Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini na mataifa mengine yaliyoingia katika kipindi hiki cha hivi karibuni yameamua kwa kauli moja kupambana dhidi ya utawala wa Donald Trump, hasa kuhusiana na masuala ya ushuru. Viongozi wa kundi la madola yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni BRICS wanakutana mjini Rio de Janeiro kuanzia siku ya leo Jumapili. Wanatarajiwa kukashifu sera kali za kibiashara za Donald Trump na kuamua kufanya maamuzi ya kupambana na sera hizo. Mataifa hayo yanayoinukia kiuchumi yanawakilisha takribani nusu ya idadi ya watu duniani na ni asilimia 40 ya pato la kiuchumi duniani. Yanatazamiwa kuungana juu ya kile wanachoona kama ushuru usiokuwa wa haki wa Marekani kwa bidhaa zinazoagizwa nchini humo, kulingana na vyanzo vinavyofahamu mazungumzo ya mkutano huo wa kilele. Tangu alipoingia madarakani mwezi Januari, Donald Trump amewatishia washirika na wapinzani kwa kuwatoza ushuru unaoathiri pakubwa uchumi wao. Wanadiplomasia kutoka mataifa hayo 11 yanayochipukia ikiwa ni pamoja na Brazil, Urusi, India, China na Afrika ya Kusini wamekuwa katika harakati za kuandaa taarifa za kulaani sintofahamu hiyo ya kiuchumi na kuandaa njia za kuweza kupambana na ushuru wa Donald Trump. Tamko lolote la mkutano wa mwisho halitarajiwi kutaja Marekani au rais wake kwa jina, lakini linatarajiwa kuwa ujumbe wa wazi wa kisiasa unaoelekezwa kwa Washington. Tutauchukulia mkutano huo wa kilele kwa tahadhari. Itakuwa vigumu kuitaja Marekani na jina katika tamko la mwisho, alisema Marta Fernandez, mkurugenzi wa kituo cha sera cha BRICS. Hii ndio hali hasa kwa China ambayo hivi majuzi tu imefanya mazungumzo na Marekani ili kupunguza ushuru wa kulipiza kisasi. Huu hauonekani kuwa wakati mwafaka wa kuzuia msuguano zaidi kati ya nchi mbili zinazoongoza kiuchumi duniani, alisema Fernandez. Lakini msukumo wa kisiasa wa mkutano huo utapunguzwa na kukosekana kwa Xi Jinping wa China ambaye hatahudhuria mkutano huo wa kila mwaka kwa mara ya kwanza katika miaka 12 akiwa rais wa China. Natarajia kutakuwa na uvumi kuhusu sababu za kutokuwepo kwa Xi, alisema Ryan Hass, mkurugenzi wa zamani wa China katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, ambaye sasa yuko na taasisi ya Brookings Institute. Kiongozi huyo wa China hatakuwa mtu pekee mashuhuri ambaye hatahudhuria, lakini pia rais wa Urusi aliyeshtakiwa kwa uhalifu wa kivita Vladimir Putin pia ameamua kutohudhuria, lakini atashiriki kupitia njia ya video kulingana na ikulu ya Kremlin. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, ambaye taifa lake bado linayumba kutokana na mzozo wa siku 12 na Israel, pia ataukosa mkutano huo. Chanzo kinachofahamu mazungumzo hayo kimesema nchi za BRICS bado hazikubaliani kuhusu namna ya kuvishughulikia vita vya Gaza na kati ya Iran na Israel. Akili mnembe na afya pia ni masuala yatakayokuwa kwenye ajenda ya mkutano huo. Wanachama waanzilishi wa BRICS, Brazil, India, Uchina na Urusi wameungana na Afrika Kusini na hivi karibuni Saudi Arabia, Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Ethiopia na Indonesia. Wachambuzi wanasema kuwa hatua hiyo imewapa kundi hilo msukumo mkubwa zaidi wa kimataifa, lakini pia imefungua njia nyingi za kutatua matatizo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.